Hifadhi kubwa sana ambayo inafahamika duniani kote ya Serengeti. Mimi natoka katika jimbo ambalo limejaa dhahabu kweli kweli, na tunachofanana ni kwamba wakitaka kuwahamisha wananchi wa Serengeti, kuwaondoa katika maeneo yao ili kuongeza mipaka ya hifadhi, maslahi ya wananchi hayalindwi, uhai wa wananchi hauthaminiwi, watu hawalipwi fidia kutokana na mali walizonazo. Mnachopata ni uonevu, ni ukandamizaji, ni kuliza wananchi kila kukicha. Tembo anayevuka mipaka yenu ana thamani kuliko binadamu wa Serengeti. Wanyama wa Serengeti wana thamani kuliko wananchi wa Serengeti. Na mimi kule Geita ninakotoka, mwekezaji ana thamani kuliko Mtanzania ambaye anaishi Geita. Ninawaomba sana muweze kutuunga mkono katika safari ya kudai katiba mpya. Tatizo linalowakumba nyie ni kwa sababu Tanzania tunaambiwa, sheria inasema kwamba ardhi ya Tanzania ni mali ya umma ambayo mdhamini wake ni rais. Maana yake ni kwamba ni rahisi sana kumhamisha mwananchi dakika na muda wowote ule akijisikia, imradi wapate ridhaa ya nini? Ya mkuu wa nchi. Mmeona unyanyasaji unaowakuta wananchi wa Loliondo, mnawapata na nyie hapa. Dawa ya hilo ni tudai katiba mpya na tuandike kwenye katiba mpya kwamba wananchi wawe na haki ya kumiliki ardhi yao. Ukiwa wewe ndio mmiliki, sio mpangaji, kwa sababu kwa sasa hivi ukipewa hati unaambiwa umepewa hiyo hati kwa miaka 33, kwa miaka 99, sio ya kwako, umepangishwa kwenye ardhi yako ndani ya nchi yako. Wakijisikia kukuhamisha, sheria inasema watakulipa fidia, lakini kwa nchi yetu na unyanyasaji uliko, hakulipi fidia inayostahili, inayolingana na thamani ya mali yako kwenye hilo eneo.